Na ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda niwasalimu, habari za mchana. Karibuni kwenye kikao chetu cha utangulizi na waandishi wa habari kabla ya mchezo ambao utakwenda kuchezwa kesho tarehe 19. Kwa jina naitwa Hamis Kisoi, ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma. Lakini mimi ndiye msimamizi wa kituo, kwa hiyo nazungumza hapa kwa niaba ya bodi ya ligi Tanzania. Kama ilivyosemekana, nipo na vilabu vyote viwili kwa maana ya wenyeji JKT Tanzania, kocha pamoja na captain, lakini pia vile vile tuko na wageni timu ya Young Africans, tunaye mwalimu pamoja na captain. Sitakuwa mzungumzaji, niwakaribishe moja kwa moja. Kwanza tukianza na wenyeji, basi waelezee wamejiandaa vipi kwa ajili ya mchezo huu, na baada ya hapo watazungumza wageni, alafu tutapata nafasi ya waandishi wa habari kuweza kuuliza maswali. Karibuni sana. Karibu mwalimu.
Asanteni sana. Asante sana. Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile tuwakaribishe wenzetu Dar es Salaam Young African. Nadhani wamefika Dodoma katika hali ya salama kabisa na wako salama. Kwa ujumla nadhani kesho ni mchezo ambao utazikutanisha timu zetu mbili hizi baina ya JKT Tanzania na wageni wetu Dar es Salaam Young African. Kwa kweli kwa upande wetu sisi tumejipanga vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Na sisi benchi la ufundi nadhani tumeshamaliza majukumu ya kuwapa vijana, isipokuwa kwao kesho ni kwenda kuwajibika, tukaona nini ambacho watakwenda kukifanya. Chengine zaidi tunasema tunawaheshimu klabu ya Dar es Salaam Young African, ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo time yote, lakini na sisi vile vile tumejipanga kwa namna hiyo kuona hatuwezi kufanya makosa kila eneo ambalo tunapambana nalo. Hata tukiangalia wachezaji wetu waliokuwa injured tayari wameshakuwa katika hali wazima kabisa. Kwa hiyo niseme kwa jumla kikosi kiko imara na tutake tu waamuzi wafanye majukumu yao na wachezaji, timu zote mbili zifanye majukumu yao, basi tumaone dakika 90 nini ambacho kitafanyika.
Asante sana mwalimu. Captain, kwa niaba ya wachezaji wako, karibu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza, cha pili kwamba tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Young African. Siko mbali sana mwalimu wangu, sitaki kuongezea sana vitu vingine kwa sababu teacher ndio kila kitu. Alichokiongea kwa mwalimu wangu hapa ndio kitu cha msingi sana kwamba tumejiandaa vizuri na Yanga ni timu kubwa kiufupi, ila sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuchukua pointi 3 kesho. Hicho.
Asante sana. Naam, sasa nimkaribishe mwalimu wa timu ya Yanga. Karibu sana mwalimu, utajitambulisha, uongee na waandishi wa habari.
Nashukuru. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika salama salamini hapa Dodoma, na tumekuja hapa kusaka pointi 3. JKT ni timu nzuri, lakini tumekuja hapa malengo makubwa ni kutafuta pointi 3, ili bado tuko kwenye mbio za kutafuta ubingwa, bado tunang'ang'ana. So tumekuja hapa na tumejiandaa vizuri kwa kutafuta pointi 3.
Asante. Karibu naona.
Mimi niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika mji wa tukio tukiwa salama salimini. Katika mchezo wetu wa JKT Tanzania tumejiandaa vizuri, tuna imani tutashinda. Tunamheshimu mpinzani wetu JKT Tanzania, tunawaheshimu sana, lakini kwetu sisi tumekuja kufuata pointi 3 ili kuweza kukimbizana katika hatua ya ubingwa msimu huu.